Kati ya minara 758 ambayo wizara tunaendelea kuijenga maeneo mbalimbali na tunaelekea uelekeo mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba mradi huu wa DTP wa minara 758 unakwenda kukamilika. Sengerema wameweza kubahatika minara miwili, mmoja huu hapa tunaushuhudia tayari, wananchi tumewasikia. Umekuwa na manufaa makubwa sana kwa kuweza kurahisisha mawasiliano. Sasa hivi wananchi akiwepo nyumbani anapata mawasiliano, yale masuala ya kupanda juu ya miti, juu ya vichuguu, sasa kwa Sengerema wilaya kijiji cha Sota yamekwisha. Tatizo dogo tu maeneo ya shuleni bado signal hazifiki. Hili ni swala la kiufundi ambalo ninaagiza mtoa huduma huyu ahakikishe kwamba anakuja kufanya marekebisho yake, kama ni kuzungusha kidogo ungo au kufanya kitu kingine chochote kile, ili mradi wale pale shuleni watoto wetu waweze kupata data, waweze kupata simu za kawaida. Lengo ni kuona kwamba Tanzania ya kidigitali tunaianzia mashuleni, na sisi kama wizara tunataka kuona kwamba mawasiliano yawepo katika maeneo yote yanayotoa huduma za kijamii, iwe ni shule, iwe taasisi ya afya, iwe ni maofisi ama ni kama ni makampuni ya watu binafsi, maeneo yote tuweze kuyafikia na kutoa huduma ya mawasiliano ya uhakika. Nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania. Minara hii lengo la kujengwa ni kwa nia njema ya kuona kwamba Watanzania na sisi tunakwenda kuboreka kimawasiliano. Wale Watanzania wachache wanaotumia huduma hizi kutapeli mitandaoni, lakini vile vile kutoa taswira mbaya, wabinti kurusha picha zisizofaa kwenye mitandao, lakini vile vile kuchafuana kwenye mitandao. Hii siyo maana ya kujenga minara hii na siyo dhumuni la Mheshimiwa Rais kuona tunaimarika katika teknolojia ya habari. Hivyo ni vema kila mmoja akatumia vizuri mitambo hii ambayo Mheshimiwa Rais anawezesha na tunaijenga, na lakini wenzetu wa TCRA wanaendelea na kazi. Wale wote ambao wanatumia vibaya hii mitandao, kwa kweli sheria itachukua mkondo wake, na mpaka sasa tumeendelea kuwawajibisha wale wote ambao tunawabaini, na kazi ya kubaini wote ambao wanatumia vibaya mitandao inaendelea. Lakini vile vile tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tumevuka sasa kiwango cha kuona Watanzania tuweze kujiunga kwa pamoja chini ya usimamizi wa TCRA katika mfumo wa TISPA. TISPA ni umoja ambao unatusaidia sisi kama Watanzania kufanya mawasiliano yetu ndani ya nchi bila kutegemea mitambo ambayo iko nje ya nchi. Hapo awali tulikuwa tukitegemea tu wenzetu ambao ni nchi za magharibi huko. Taarifa kama unataka kuangalia matokeo kwenye baraza la mitihani lazima ukiklik iende kwanza kule ndio irudi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini sasa hivi kupitia TISPA tunaona kabisa kwamba unaweza ukapata mawasiliano hayo yote kwa kupitia ndani ya nchi. Hivyo inaokoa muda, inaokoa gharama, lakini vile vile tunaendelea kujivunia sisi kama Watanzania kwa maboresho ya mawasiliano nchini.
Mnara huu ni mnara wa Vodacom ambao una teknolojia ya 2G, 3G pamoja na 4G. Umejengwa kwenye kata hii ya Igalula ambapo utahudumia kijiji cha Sota pamoja na vijiji vingine vya jirani. Kwa hiyo ukiangalia kuna wastani ya kama wakazi 26,000 mnara huu unahudumia kulingana na sensa iliyofanywa. Kwa hiyo mnara huu ni pesa ya serikali ambayo ni takriban ruzuku iliyowekwa hapa ni milioni 135 za Kitanzania. Serikali imeweza kuweka kwa ajili ya kuleta mnara huu ili uweze kuwahudumia wananchi katika wilaya ya Sengerema, kata ya Igalula, kijiji cha Sota pamoja na vijiji vingine vya jirani. Mheshimiwa Naibu Waziri, hii miradi ipo kwa upande wa Sengerema, wao waliweza kufanikiwa kupata site mbili kwa maana minara miwili, ukiwa ni mnara mmojawapo, lakini kuna mnara mwingine ambao pia uliwaka na wenyewe tarehe 30 ya mwezi wa sita, kuna sehemu fulani inaitwa Liakanyasi.
Kwa majina naitwa Pasco Ndingu Joseph, mkazi wa kijiji cha Sota hiki. Si tunafurahi Baada ya kuletewa huu mnara, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana mawasiliano, kwa sababu simu zilikuwa zinakatakata sana, yani mara nyingi ilikuwa ni emergency. Kwa sasa hivi hata ukienda mtaani, ukishuka huko kijijini, sasa hivi watu wamesha yani wanatumia hata nani smart nini, yani mtandao unashika vizuri, yani 4G kwa kasi kabisa yani. Kwa hiyo sasa hivi hamna changamoto ya mawasiliano. Yaani sasa hivi hata kama uko wapi, hata kama uko shimoni unapigiwa tu, yani ni simu na inashika. Kwa hiyo tunawashukuru sana tena sana kwa kutuletea huu mnara. Changamoto ya mawasiliano sasa hivi hakuna.